Yes, habari. Nitakutajia aina 16 za uchawi. Wewe utajijua upo katika aina gani ya uchawi uliofanyiwa na watu. Leo nitakutajia hapa. Wewe mwenyewe utaangalia katika kundi hili mimi ndo nipo hapa nimefanyiwa hivi. Sawa, lakini pia itambulike, sio kila zohari ni uchawi. Sio kila zohari ni uadui. Kwa sababu kuna watu wamenakilishwa kwamba una zohari kwenye biashara zako, una zohari kwenye nyumba yako, una zohari kwenye mwili wako. Hapana, si kila zohari ni uchawi. Tulitambue hili jamani, na kufungueni hapa, sawa? Katika aina 16 za uchawi, kuna uchawi wa kwanza unaitwa uchawi wa beiti nafsi, uchawi wa nafsi ahayani. Mchawi amekuhangaikia miaka nenda miaka rudi kufunga nafsi yako ili usijiamini kwa kile ambacho unachokifanya. Yaani kuna watu leo unapozungumza, kuna watu hawajiamini katika biashara zao, hawajiamini kabisa. Kuna mtu hajiamini, yani kulianzisha jambo lake anajiona kama atafeli. Nafsi yake inamwambia, nafsi yake inazungumza, ili nikilianzisha halitoendelea, nitafeli. Yani hajiamini. Huo unaitwa uchawi wa ahayani, sio zohari. Kwa hivyo ukienda kuchukua mbaazi, mkunde kunde poli, ukioga unajikuta bado kifungo kiko hapo hapo. Lazima itumike elimu ya kitabu ya kawakibu. Kuna uchawi wa pili unaitwa uchawi wa Baitul Mali. Kila mtu uchawi huu unamkuta sasa hivi. Watu wengi wamelia, watu wengi wanataka sana kupata riski, hata mimi mmoja wapo. Kwa hivyo uchawi huu unaitwa uchawi wa kabudhati dakhira. Uchawi huu ukifanyiwa, riski zako kuzipata zinakuwa ni ngumu, shida. Pesa ya kwako mwenyewe umempa mtu, umemwazima mtu, au umefanya kazi sehemu unadai pesa, lakini kuipata hiyo pesa yako ni shida. Huo unaitwa uchawi wa kabudhati dakhira. Mchawi amefunga mlango wako wa riski, sio zohari. Kuna uchawi wa tatu unaitwa uchawi wa kabudhati al-kharija. Uchawi huu ni uchawi ukifanyiwa na mwanga, kila siku unagomana na ndugu zako, huna maelewano mazuri na ndugu zako, huna masemezano mazuri na majirani zako. Tengeneza zuri, wao wanakuona baya kwako wewe, mnagombana, mnafarakana na majirani zako, uko peke yako, jeshi la mtu mmoja. Huu unaitwa uchawi wa qabdhatil kharija. Mchawi kakuhangaikia ili usipate msaada kwa majirani wala kwa ndugu zako, sio zohari, unaitwa qabdhatil kharija. So kila uchawi ni zohari. Ukienda kuchukua mkunde kunde pori, ukienda kuchukua mbaazi, wanaokuambia waganga wako ufanikiwi. Lazima itumike elimu ya kawakibu, ya elimu ya kitabu ndio uweze kuondoa uchawi huu, kisha mbaazi ndio uje. Kuna kutibu nafsi na kuna kutibu roho na kuna kutibu mwili, vitu viwili tofauti. Kuna uchawi wa pili, uchawi wa nne unaitwa uchawi wa jamaa. Huu uchawi wa ukoo, nitaishia hapa. Uchawi wa ukoo. Uchawi huu unafanyiwa, unajiota, unaota uko nyumbani kwenu.